أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Anasema hivi, lugha gani ndani ya Qur'ani inayoelezea kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akipewa utume? Lakini kuna swali lake lingine pia aliuliza hivyo hivyo kwamba sehemu gani tunathibitisha kwamba mtume amekabidhiwa utume ndani ya Qur'an. Karibu.
Mimi nafikiri lugha alikuwa kusudia aya gani?
Na mimi hasa hasa
Sa lugha gani ni Kiarabu? Yaani Qur'ani haikushuka kwa lugha nyingine zaidi ya Kiarabu.
lugha ya Kiarabu.
Kwa hiyo kama lugha tuambia ni Kiarabu.
Hasa ndio.
Unaona eh? Lakini hapa mimi nafikiri anaulizia ni aya gani ambayo ndani ya Qur'ani inaelezea kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume. Naam, zipo aya.
Ndio.
Mfano katika aya ambayo imetaja kabisa Mtume anamwambia, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira, hakika tumekutuma wewe, unaona, ukiwa mwenye kubashiria watu kheri na kuwaonya.
Sahihi. Ndio. Sahihi.
Hii ni aya katika Suratul Bakara aya 199.
Ndio.
Bali aya nyingine Suratul Fath aya 29 imemtaja kwa jina hasa, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamaun bainahum.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Muhammadun Rasulullah.
Ndio.
Unaona eh? Katumwa kwetu sisi.
Sahihi.
Unaona eh? Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe ila ni rehma kwa walimwengu wote.
Ndio.
Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi katika aya hizi, na bali kuna aya nyingi zinazothibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa kuwa ni mtume wetu.
Ndio.
Nafikiri nitakuwa nimelijibu swali lake ndugu yetu huyu.
Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من.